Hata waimbaji wangu wasikie. Hapa kwetu mtu akisifiwa mara mbili tu, mabega yanazidi kichwa. Apigiwe makofi tu, hana hela. Apigiwe tu makofi. Sema mnanielewa? Sasa na wewe kama Mkristo, kama unataka kunyanyuka, be humble. Si kwa nasema ya maneno, lakini nafikiri kuna mtu unasema naye. Amua kushuka, Mungu atakuinua. Wewe jiweke mahali pa mjinga. Nimewaona wajuaji wengi sana jinsi wanavyoshushwa. Nimewaona na nina mifano ya majina na sura. Si umenielewa? Wewe fikiria tangu nimeanza huduma mwaka 2001 mpaka leo, sina uzoefu wa kutosha? Eh? Na niko humo kila siku mimi. Na naishi na watu kwa karibu sana mimi. Kwa karibu mno. Na vijana nimekaa nao karibu mno kuliko hata wazee. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana najua. Si mnanielewa? Na hapa mfano wa huyo Toto, kwa sababu najua how humble he is. Very humble. Huwa anapenda sana kudrive, kuniendesha nikienda South Africa, anapenda yeye ndo aendeshe gari. Anichukue huko apeleke. Kisa sasa anakuta anatakiwa aimbe. Wale wanafuatilia muziki, kuna ukienda kwa YouTube utakuta, tafuta kitu watu wanaitwa Zamal Band. Utamuona Toto Kabea. Hapa amenitumia, alikuwa anafanya video yake moja. Ndio huyo hapo. Huyo hapo. Alikuwa anafanya video yake moja South Africa. This guy mimi namuadmire. Nilikuwa nataka aje azungumze hata na waimbaji wetu. Itawasaidia sana. Ngoja nimzungumzie mtu mmoja ambaye yuko hapa Mwanza. Mnamfahamu fahamu. Mimi namfahamu kijana mmoja hapa anaitwa Boaz Duncan. Namfahamu. Nafikiri mnamfahamu wengi. Nimekuwa nikifuatilia maisha yake. Boaz Duncan. Yule kijana ni humble. Yule kijana mnyenyekevu. Si tu mnyenyekevu, anampenda Mungu. Na anamuishia Mungu na anamtumikia kwa unyenyekevu sana. No wonder hata nyimbo zake zinavuma sana kwa sababu tu ya moyo wake. Na kukuonyesha kama mtu ni mtumishi mzuri, pia angalia pia na mke wake. She's also a minister. So umenielewa? Lakini huyu kijana mimi nimeshasema mara nyingi. Mimi ukiniambia nichague waimbaji kwamba waimbaji super, Boaz sio mwimbaji. Kwangu sio mwimbaji. Na ile nilishamwambia. Mwambia, to me you are not a singer. Lakini ukiniambia worshipers, he's number one. You can see the difference. Kuna difference ya kuimba na kuworship. You can be a very good singer but not a worshiper. Not a worshiper. Hana vocal nzuri, hana nini, lakini angalia kinachombeba ni nini? Kwa nini msijiulize? Kinachombeba nini? Moyo wa ibada. Si mnanielewa? Watch your ways. Nimejifunza vitu vingi sana na bado naendelea kujifunza. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Hallelujah. We still have time. Let's move now. Sasa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu tunayemsema huyu sasa. Huyu ndiye tunamhitaji katika yote haya. Na hata huo unyenyekevu ambao unauzungumzia, hakuna mtu anayeweza kuwa mnyenyekevu bila Roho Mtakatifu. Kwa taarifa yako, hata upole, hakuna mwanadamu mpole bila Roho Mtakatifu. Actually, hakuna mwanadamu anayezaliwa akiwa mpole. Mpole hayuko duniani. Watu wengi huzaliwa wakiwa wazito kusema. Yaani mwingine anahuruka tu kwamba sio mwepesi kusema. Kwa ile ukimya kimya wake na kutokusema sana, watu wanasema huyu ni mpole. Sio kweli kwamba ni mpole. Huwa ni mtu tu ambaye ametokea hawezi kusema sema. Sawa sawa jamani. Na kwa sababu hasemi, watu wengi wana judge kwamba ni nini? Ni mpole. Lakini huwa sio mpole, bali anaweza kuwa mkimya au mzito, vyovyote hivyo unaweza kusema. Mtu mpole, upole lazima utokane na Roho Mtakatifu kwa sababu ni moja ya tunda la Roho. Na tutakuja kufika huko kwenye matunda ya Roho Mtakatifu. Tutakuja kuona, ingawaje hii mpaka kesho kutwa hatutafika huko. Niko kwenye zile preliminaries kabisa za Roho Mtakatifu. Niko chini nafundisha vitu vya chini vile vya msingi kwanza, baadaye tutaangalia huko mbele. Sasa Roho Mtakatifu, jana tumeangalia vitu vingi sana. Jana tumeangalia vitu vingi. Tumemwangalia Roho Mtakatifu jinsi alivyo, ahadi ya Kristo kwa Roho Mtakatifu na umuhimu wake ndani ya maisha yetu. Tumeangalia kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Sawa sawa? Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Lakini pia tukaona ni kipawa au zawadi tuliyopewa na Mungu na maisha yetu. Sasa leo nataka tuangalie kazi, tuanze kuangalia kazi Za Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu. Na kipengele cha kwanza tunaweza kuangalia ni kazi za Roho Mtakatifu ndani ya maisha binafsi ya mwamini. In a believer's personal life. Maisha binafsi ya mwamini. Kazi zake nini kwenye maisha? Yaani ile anashughulika na wewe personally, wewe mwenyewe. Sio kushughulika na wewe kwa ajili ya wengine. Ingawaji mara nyingi ndani ya kanisa nimeona mambo ya ajabu kwamba hata wahubiri, hata Wakristo wengi wanamtafuta Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuminister kwa wengine, ambayo ni very wrong, ni makosa makubwa sana. Unapaswa umtafute Roho Mtakatifu aminister kwako kwanza, akishakuhudumia wewe and then itakuwa rahisi sasa kwa kukutumia wewe kuhudumia wengine. Nasema na watu hapa. Sasa lazima ujue kwamba kuna kazi za Roho Mtakatifu kwa ajili ya muamini mwenyewe tu, jinsi anavyoweza kukuhudumia wewe. Haleluya. Anakuja kukaa ndani yetu, sawa sawa, Roho Mtakatifu, na kukuhudumia wewe binafsi. Sawa? Sasa anakuhudumiaje? Jambo la kwanza ambalo anamhudumia muamini, Hutushuhudia juu ya ushirika wetu au ushirika wetu au uhusiano wetu na Mungu. He testifies of our relationship with God. I think na kwenye Kiswahili nimeiweka vizuri, si ndio? Warumi sura ya 8, changamka Pasco. Warumi sura ya 8 mstari wa 16 anazungumza. Warumi sura ya 8 mstari wa 16 anasema, tuwekee Warumi, anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Sawa sawa? Anatushuhudia kwamba sisi ni nani? Ni watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo yeye ndani yetu anatushuhudia. Anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu, kwa sababu unajua hilo neno pamoja na roho zetu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mwamini haendi kukaa sehemu nyingine zaidi ya roho yako. Anakwenda kukaa kwenye roho ya mtu. Kwa hiyo anaenda kuempower na kuipa nguvu roho yako. Kwa hiyo anashughulika na roho yako, sio kitu kingine kwanza. Hicho ni kitu cha kwanza anachokifanya. Anakwenda makazi yake ni katika roho yako. Na ndio maana anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo anaanza kukushughulikia wewe na kukuonyesha kwamba wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Na kama asipofanya hivyo, ni mara nyingi sana watu wanatoka kwenye line, wanatoka kwenye kujiamini na kujitambua, kwa sababu yeye ndiye anakupa nafasi yako ndani ya Kristo. Anasema na mtu hapa? Haleluya. Yaani hapa anakuonyesha nafasi yako ndani ya Mungu au ndani ya Kristo, kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikiwaongoza watu kukiri kwamba kiri kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Huwa anafanya makusudi kwamba mpaka ikae ndani yako utambue kwamba mimi ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Sio tu kutambua, yani iwe natural kwako. I don't know how to put it in kwenye Kiswahili. Iwe halisi kwako. Yani ukitembea sio ya kujishtukizia wala sio ya kuplani. Au ukiona jambo sema hivi mimi si mtoto wa Mungu. Sio hivyo. Yaani ukitembea hivyo unajijua. Kwa mfano mimi unaniambia unaitwa nani? Naitwa Onesmo Ndegi. Yaani it's natural. Na watch this. Mimi sikujiita jina. Sikuwepo wakati wananiita hili jina. Lakini nimekuta wananiita Onesmo, Onesmo. Sawa sawa. Wananiita hilo jina. Na baadaye nikagundua wao ndio walinipa. Walivyonipeleka baadaye wanakuambia babako nani? Babako ni fulani, si ndio? Wanasema wewe unaitwa Jerry Kaila, babako ni Kaila. Sawa sawa. Halafu na wewe unaikulia. Unakuwa katika hiyo. Kwa mimi ni Jerry, babangu ni Kaila. Kwa hiyo unaitwa nani? Jerry Kaila. Sawa sawa. Sina elewa ninachokisema hapo. Kwa hiyo inakaa ndani yako, inakuwa ni halisi, ndivyo ulivyo, na wala haihitaji maandalizi ya kutaja jina lako wala la babako. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Anapaswa kufanya hiyo kazi. Unapozidi kuwa na ushirika naye, anakufanya kuwa hivyo. Ndio maana hata wale wanafunzi wa Yesu walivyokuwa wakitembea, hakuna mahala Biblia inaonyesha waliwahi kusahau au wakadoubt wao ni wakina nani katika Kristo. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu aliisiriba kwenye mioyo yao. Na hii nasema jioni ya leo kwa jina la Yesu, Mungu aisiribe kwenye moyo wako, kwamba utambue wewe ni nani, wewe ni mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Na it's very powerful when you know kwamba I'm a child of God. Ukijua kwamba ni mtoto wa Mungu, hata unapotembea wherever you are, anything happens, wewe unajiidentify kama ndani yako unajua I'm a child of God. Yani huna haja ya kuikiri mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mtoto, ndivyo ulivyo. Lakini kwa njia za mwanzo, Confession is very important. Ule ukiri unakuwa ni muhimu sana kwa sababu unakusaidia wewe kukujenga na kukuimarisha katika hilo. Nasema na mtu hapa. Nasema na mtu jioni leo. Kwa watu wengi kuja kanisani hauji tu, ndio maana nikakwambieni siku moja. Labda nirudie hii statement moja ambayo watu wengi kuna mtu watu wameniuliza maswali kidogo hapa, lakini niiseme tena. Yesu Kristo hakuja duniani kutuokoa na dhambi au kutuletea msamaha wa dhambi alafu arudi mbinguni. Si mnanielewa? Kama Yesu angefanya kazi hiyo tu akaishia hapo, sisi tungeenda jehanamu kama kawaida. Kama kawaida. Na nafikiri hapo unajiuliza kwa nini, si ndio? Kwa sababu ngoja nikwambie, kinachosababisha sisi tuende mbinguni ni kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Sio kwa sababu tumesamehewa dhambi. Naelewa ninachokisema hapo? Ukisamehewa dhambi ukaacha hapo haikutoshi kukufanya kuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo tunaenda mbinguni kwa sababu ni makazi yetu sisi tulio watoto wa nani? Wa Mungu, kwa sababu ndio makazi. Hatuendi mbinguni kwa sababu ya tiketi ya kusamehewa dhambi. Kwa sababu ya kuzaliwa. Ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Petro 1:23 anasema mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Neno la Mungu, tumezaliwa kwa neno la Mungu. Kwamba ukizaliwa na neno la Mungu ni roho mwenyewe. Ukizaliwa na roho umezaliwa na Mungu. Kwa hiyo sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Ndio maana roho anakuja kushuhudia kwamba sisi ni watoto wa nani? Kwa sababu ametuzaa. So confidently tembea na ukae ukijua kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa kujiamini kabisa, na mtu asikutishe. Na unajua lazima ujue vitu hivi. Sikiliza. Kwa neema ya Mungu, kile kilichomzaa Yesu ndicho kimenizaa mimi. Yaani kilichosababisha Yesu akazaliwa hapa duniani, akawa kwenye mwili vile. Akawa vile na akawa vile hapa duniani kwa sababu ya kile kilichomzaa. Hakuwa vile kwa sababu yeye alikuwa kwa sababu ya kile kilichomzaa. Na sisi tumeambiwa Waefeso sura 4, nimesoma mara nyingi narudia tena kuambia kwamba tufike kwenye kimo cha cheo cha nani? Kwenye cheo cha kimo cha nani? Cha kichwa cha nani? Cha Kristo. Yaani tufanane naye katika vyote. Tuwe kama yani alivyo ndivyo tulivyo. Naeleweka? Actually ndivyo tulivyo, lakini tatizo akili zetu hazijatengenezwa, hazijawa trained kuichukua ile position tuliyopewa. Sawa sawa? Na hii ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuweka hapo kwenye nafasi ambayo ulikusudiwa na Mungu, kukufanya ujitambue na kukufanya uwe halisi kama Mungu alivyokusudia. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelea haya? Nasema yanakuelea. Hebu tuangalie pia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 24. Sura ya 3 mstari wa 24. Anatushuhudia juu ya ushirika wetu na Mungu. Anashuhudia juu ya ushirika wetu na Mungu. Yeye mwenyewe anashuhudia. Na waraka wa kwanza wa Petro, wa Yohana nimesema sio? 3:24. Naye aishikaye amri zangu, naye azishikaye amri zangu hukaa ndani, oh sorry. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Nasikia Kiswahili hicho? Yaani unashika amri za Mungu unakaa ndani ya Mungu na Mungu ndani yako. That's the meaning. Sawa sawa? Na anasema na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Sasa angalia hapa. Anakaa ndani yetu kwa kupitia nani? Huyo Roho aliye. So long as Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, ni Mungu anakaa wapi? Sasa jamani, na tunapozungumza maneno hebu twende pole pole. Sina hata haja ya kumaliza haraka hii kitu. Hata siku, acha siku ziishe, lakini angalau umetoka na kitu kimoja angalau. Anasema, angalia Kiswahili, angalia lugha hii. Anasema naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Sawa? Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Kwa amemwachilia yule Roho kama kuonyesha kwamba ni mimi nakaa ndani yenu. Yaani huyo Roho akikaa ndani yetu ni anakaa wapi? Sasa wapendwa, tuelewane hapa. Unakubaliana na hicho? Kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yako? Je, kwa Roho kukaa ndani yako unaamini Mungu anakaa ndani yako? Come on, talk to me. Unaamini Mungu anakaa ndani yako? Kwa hiyo Mungu anakaa ndani yetu.
Kupitia huyo Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu ni Mungu anakaa ndani yetu. Very good. Sasa kama huyu Mungu anakaa ndani yetu, nani aliye mkuu zaidi ya sisi? Nani aliye mkuu zaidi ya wewe kama Mungu anakaa ndani yako? Unajua wewe ni kiumbe cha ajabu ambacho hutaki kujitambua. Ah, come on, angalia walivyo sisi. Wewe ni kiumbe cha ajabu sana. Mimi ni kiumbe cha ajabu sana. Sisi ni viumbe vya ajabu. Ndio maana maandiko yalishindwa kututambua, kutuita jina. Hata mbingu ilishindwa kutupa jina, ikatuacha jinsi tulivyo. Sawa sawa. Anasema tazama, ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe ya kale imefanya nini? Tazama imekuwa. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kinaitwaje? Unaona jina yake ni kwamba kimekuwa kiumbe no, nameless. Sio kiumbe cha kawaida. Ni kiumbe kipi ambacho hakijapata kuwepo kabla ya Kristo kuwapo, kabla ya Roho wa Mungu kuja hapo, hakijawahi kuwapo. Angalia combination ya mwanadamu na Mungu together. Sasa hauna tofauti na Yesu Kristo. Labda niseme hivyo sasa. Hatuna tofauti na Yesu Kristo. Ila Yesu Kristo alichotuzidi ni ufahamu. Ufahamu tu, ni mind tu. Ndio maana anasema akili zenu zifanywe upya. Unajua lengo la akili kufanywa upya sio ufanye biashara au ujitambue. Ni swala la kujitambua. Akili ikifanywa upya unajitambua, unajijua mimi ni kitu gani. Unaanza kuishi kama kile kitu jinsi ulivyo. Inaeleweka hapa? Naeleweka ninachosema hapa? Ha? Haleluya. Nasema haleluya. Naomba mlango urudishiwe basi tafadhali. Tafadhali. Tuko sawa? Ah, watoto wanataka kusikiliza. Okay, fungua mama kama unataka kusikiliza kwa sawa. Fungua tu. Mwambie afungue tusikilize. Kumbe watoto wanasumbua. Tunaelewana wapendwa hapo? Kwa hiyo Mungu anakaa ndani yetu kwa Roho aliyetupa. The importance of the Holy Spirit in our lives. Umuhimu wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu ni kwa sababu ndio Mungu anayekaa ndani yetu. Kwamba it is him that he lives, that lives in our lives. Kwa sababu kama huna Roho wa Mungu, huna Mungu. Hakuna jinsi nyingine ambayo Mungu anaweza kuingia ndani yako, ni kwa kupitia Roho wake. Hakuna namna nyingine Kristo anaweza kaa ndani yako, ni kwa kupitia Roho wake. Angalia, ndio maana huyu Roho Mtakatifu ana majina mengi. Anaitwa Roho Mtakatifu, anaitwa Roho wa kweli, anaitwa Roho wa Mungu, anaitwa Roho wa Kristo. Yote ya kwake. Na ni huyo huyo mmoja. Same spirit. Hallelujah. Sinaeleweka ninachokisema hapa. Kwa hiyo nimesema kipengele cha kwanza anafanya nini ndani ya maisha ya muamini? Hushuhudia juu ya ushirika wetu na nani? Na Mungu. Kipengele kinachofuata B yake. Hiyo ni A, B. Hufundisha. Roho Mtakatifu hufundisha. Kwa sababu yeye ni nani? Ni mwalimu, si ndio? Hufundisha. Roho Mtakatifu hufundisha. Anafundisha. Tofauti ya mtu mwenye Roho Mtakatifu na asiyekuwa na Roho Mtakatifu, come on. Tuende pamoja hapo. Tofauti ya mtu mwenye Roho Mtakatifu na asiye na Roho Mtakatifu. Huyu mwenye Roho Mtakatifu ufahamu wake ni tofauti. Anagusa maeneo yote ya akili, uelewa kila kitu, anakufundisha. Anakufundisha. Weka ile andiko Warumi 8:14. Warumi 8:14, Pasco, changamka. Warumi 8:14. Be fast. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa nani? Hapana. 14:26 samani. Yohana 16:24 samani, futa hilo andiko. Ni Yohana 14:26. Nimekataa hiyo. Hiyo nimerukia kitu kingine. Yohana 14:26. Aha. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, Yesu anasema maneno sasa. Atawafundisha yote, mangapi? Na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa angalia, anafundisha alafu anakukumbusha. Ndio maana kumbukumbu yako haiwezi kuwa ya kawaida. Now watch here, watch. Angalia. Hakuna mtu ambaye anakaa kwenye neno la Mungu. Kama ni mtu wa kusoma neno, kusoma sana Biblia, mtu msomaji wa Biblia, ukianza kusema neno la Mungu yanajipanga. Yanakuja, lakini mwenzangu mimi ukisema inasemaje tena pale? Roho Mtakatifu hayupo.
Anakukumbusha kuna hiki. Mimi niliwashuhudia siku moja zamani tukiwa vijana wadogo, tukatoka kwenda kushuhudia. Na mimi nilikuwa na maandiko machache sana kwenye Biblia wakati huo. Nilivyoenda kushuhudia na mwenzangu mmoja anaitwa Olomi. Olomi naye ni mchungaji, ni askofu, yuko huko, ana kanisa pale Tandika huko. Alikuja akasoma chuo cha PhD hapa baadaye. Walisoma na kina Mchaki darasa moja. Sasa Olomi akaanzisha kanisa huko. Olomi tumeenda naye tena, yeye ndo alikuwa mchanga zaidi, anakurupuka. Alikuwa anapapara kweli, afadhali mimi ninauelewa elewa. Alafu tulikuwa na dada mmoja anaitwa nani yule alienda Marekani, anaishi Marekani binti sasa hivi. Dada mmoja hivi anaitwa Violet. Tulikuwa watatu kwenye grupu letu ya ushuhudiaji. Ushuhudiaji, nakumbuka siku hiyo moja. Tumeingia kwenye nyumba moja bana ya shehe. Tunaanza maandiko tumesoma soma. Sasa yale machache ulionayo, hayo hayo anakukumbusha. Yaani unamwambia Biblia inasema hivi, lingine liko hapa. Bado unaweka na lingine. Mpaka yule mzee akasema wameshika aya. Yeye anaona tumeshika aya. Sio, umenielewa? Kwa sababu Waislamu wao wanaendesha madrasa ni kama vile Wayahudi zamani, ile ukisikia kwenye masinagogi ya Wayahudi walikuwa wanaenda kukaririshwa kama Waislamu wanavyofanya hivi hivi. Hivyo hivyo. Ndio maana inaitwa misikiti ya Wayahudi. Haleluya. Kwa yeye anasema, lakini huyo msaidizi anaitwa nani msaidizi, si ndio? Huu usaidizi unaosemwa hapa ni msaidizi, yani mkamilishaji wa mapungufu. Ndio maana yake. Ni mkamilishaji wa nini? Wa mapungufu. Huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha niliyowaambia. Sasa anawaambia wanafunzi wake, hata haya ambayo nimeshawafundisha atawakumbusha, lakini atawafundisha yote. Is a better teacher kuliko mimi. Yesu anazungumza maneno hayo. Sawa sawa? Unataka kuwa na uelewa. Sasa Roho Mtakatifu hashughuliki tu na mambo ya rohoni. Hakufundishi tu na rohoni. Hata ukiwa shuleni, shule za kawaida hizi, secular schools hizi, nenda kasome, alafu umejaa Roho Mtakatifu, hauwezi kuwa sawa na wengine. Unakuwa kitu cha tofauti sana. Mimi I can tell you, mimi nimeokoka nikiwa mwanafunzi. Mtihani wangu wa mwisho nilisaidiwa na Roho Mtakatifu and nothing else. Kwa sababu kuna somo ambalo nilijua hili lazima nitafail. Yaani hilo kila mtu alikuwa anajua mimi nitafail. Nilikuja kulisoma hilo somo na nilikuwa mvivu kulisoma. Nilishalikatia tamaa chuoni. Yaani nilikatia tamaa, lakini mwisho mwisho kabisa bado wiki mbili mtihani nikaanza kulisoma. Wewe fikiria anaanza kusoma bado wiki mbili, notes ziko ngapi? Lakini cha ajabu nilifumba macho nikapiga magoti. Nililia mbele za Mungu. Nikamwambia nipe directions za kusoma. Just like that. Baadaye nikawa nasoma vitopic fulani, nasoma zile past papers naziangalia, naona kumbe wanatoka huku na huku, nasoma hapa nasoma. Siku zikawa zimeisha. A night kabla ya mtihani. Huo mtihani, a night usiku wake kabla ya huo mtihani nilikesha. Na hii imenitokea mara mbili. Nikakesha kwenye hilo somo. Hilo moja tu. Ile mengine nikasema haya tutapambana, lakini huyu ni kiboko yangu. Na mimi nimeshakubali kwamba huyu ni mkali wangu. Kwa hiyo nikajitoa hapa, nikamwomba nahitaji msaada wa Mungu tu, sina ujuzi hapa. Nikaingia kwenye chumba cha mtihani kesho yake. Nikwambie kilichotokea. Kulikuwa na maswali. Kuna swali moja lina marks 40. Cha ajabu lina marks 40. Swali hili mmoja limeletwa lina marks 40. Alafu ni la mtego, linahitaji understanding tu ya kichwa. Halihitaji kama unajua hilo somo au hulijui. Sio, umenielewa mchezo huo? Yaani Mungu alinifanyia kitu cha ajabu sana. Alafu nikalisoma likanishinda, nikaacha. Nikaenda mbele nikakangata kangata, nikaokoteza okoteza vyako, nikaviokoteza, nikalirudia kusoma, nikalielewa vizuri. Nikaelewa, nikaanza unaanza kulitengeneza, nikalitengeneza, nikaanzia hapa mpaka mwisho kuprove, likakubali. Prove, prove mara tatu nikasema nimepata. Sasa angalia, tumetoka kwenye chumba cha mtihani. Unajua ile mambo ya wanafunzi yale. Mnajikusanya viduara vile. Wanaanza lile swali, nikajitokeza wakaanza, si wananijua kwa mimi mnyonge hilo somo. Ile unaona, nikamwambia, nikasema ile swali namba fulani nimejibuje. Akaja jamaa mmoja anaitwa Swai, tena yuko Tabora hapa. Akasema lile, nikasema umekosa. Nikasema prove kama itakuja prove, ikakataa. Akasema you see? Mwingine akaja hapo nina marks 40 wapendwa, mkumbuke. Nimepiga zote. Nikawapiga tata, nikasema jibu hili hapa. Na kuona wakasema ah! Yaani niliwamaliza, waliisha. Unajua ile kuishiwa nguvu. Waliishiwa nguvu wote. Sema amepata huyu bwana.
Nikasema kama nataka proof, na proof inakuja, inakuja. Ai, amepata tayari 40. Sasa nimeokoteza zingine kama 10 huko na kitu. Si nimeshavuka si? Nimeenda na nikafaulu. Wale walikuwa wanajidai vipanga wa hilo somo. Bendera ile F inafanya. Si mnanielewa? Roho Mtakatifu aliniokoa na hiyo kitu. Nikapiga single seat. Huyo nikaenda zangu. Sasa rafiki yangu, Roho Mtakatifu hachezi na vitu vya rohoni tu, hata vya mwilini. Anakufundisha, anakufundisha. Anakufundisha, lakini sio Roho Mtakatifu hafanyi kazi na wavivu anyhow. Kwa sio kafikiri na lala atatiamsha, hana kengele. Utapitiliza tu. Yanaeleweka haya? Nasema yanaeleweka haya. Kwa hiyo yeye ni mwalimu, hufundisha. Haleluya. Si Roho Mtakatifu huongoza. Ni kiongozi. Ni kiongozi mzuri sana. Huongoza, ni kiongozi. Na yeye huongoza vizuri sana. Maongozi yake ni perfect. Hayana tashwishi. Sasa Warumi 8:14. Warumi 8:14 ile tulikuwa tumeandika. Iweke hapo Pasco. Anasema hivi, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Huu ni mtego mbaya sana wapendwa. Hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Siku zote nimewaambia na tumejifunza Wagalatia 4 mstari wa kwanza na wa pili, kwamba mtoto wakati wote awapo mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na nini? Na mtumwa. Sawa sawa. Sasa yule ni mtoto, hajakataliwa. Ni mtoto. Wewe ni mtoto wa Mungu, yes. Umezaliwa na Mungu, ndio. Lakini mdogo, mchanga, huwezi kurithi vitu vya kimungu. Mungu hawezi kukuamini na mambo makubwa. Huwezi kuwa entrusted na vitu vya maana. Mtoto mdogo. Hata unaona kabinti katoto kanazunguka zunguka hapa. Hata akakipewa chai akapewa kwenye kikombe cha udongo wako. Au katapewa plastic. Ili ikidondoka wanaokota, wanaosha. Sio chombo cha udongo kidondoke kwenye sakafu. Si mnanielewa? Kwa hiyo hakaaminiwi na vitu vya maana. Hakaaminiwi kabisa na vitu vya maana. Na hakatambulishwi. Huwezi kujivunia katoto. Unajisikia vizuri tu kuwa na mtoto lakini hujivunii. Lakini kumbuka lugha hii inasema wana, sio watoto. Ndio maana kuna kitu nitakuja kuwafundisha Mungu akinipa neema, nasema kukulia wana au growing into sonship. Sawa sawa. Kukulia kuwa mwana. Huyu ni mkubwa. Anasema vitu hivi kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sawa sawa. Yaani unafuata maagizo, maongozi ya Roho Mtakatifu. He leads you. Na huyu ndiye anaweza kuongoza kwenye njia sahihi za mambo yote. Anakuongoza. Hawa wanaoishi kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, hawa ndio wana wa Mungu. Kwa maana hawa ndio wasikivu. Hawa ndio waelewa. Hawa ndio wanayafanya mapenzi ya Mungu. Hauwezi kufanya mapenzi ya Mungu nje ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Come on, follow me. Achana watu wa kamera, nyinyi fuateni mimi. Wako busy na wewe kuwa busy na mimi. Wao wako busy kuchukua vitu vyao. Sawa sawa. Na wewe chukua vya kwako. Haleluya. Nasema haleluya. Na hiki ndio kitu ambacho kimepungua au kimekosekana ndani ya kanisa la Kristo. Kwa sehemu kubwa watu hujiongoza wenyewe. Lakini wamemsingizia ni Roho Mtakatifu amemuongoza. Unajua kama kuna kitu katika nyanja au kitu ambacho kimesingiziwa vitu vya hovyo ni Roho Mtakatifu. Kila mtu anapofanya ujinga wake ni Roho Mtakatifu. Kila mmoja anasema Roho Mtakatifu. Unaona wale watu wanaombaka, Baba nipe upako, nipe upako, niinue viwete, nipe upako. Wote hao wanasema ni Roho Mtakatifu. Sasa anamuomba Roho Mtakatifu ajae ndani yake kwa ajili ya kuminister wengine wakati yeye hajashughulikiwa. Hapa tunataka tushughulikiwe kwanza sisi. Amen. Sisi ndio wa kushughulikiwa kwanza. Tukae mahala pa kushughulikiwa. Na ngoja nikwambie, if you are humble in this, ukinyenyekea kwenye hili ukashuka, ukawa mjinga, ukaamua haki kabisa, nakwambia kama Mungu aishivyo, hautakuwa kitu cha kawaida. Na ninakwambia wewe si kitu cha kawaida. Nasema na watu hapa. Si wewe sio kitu cha kawaida nakwambia. Yes, yes. Ninajua ninachokifanya na ninajua ninachokisema.
Nimemwona huyu akifanya kitu, mambo ndani ya watu, nimemuona. Mimi mwenyewe wapendwa, mimi ni ushuhuda, nyinyi hamnijui tu. Mimi ni ushuhuda. Mimi nimetengenezwa. Nimetengenezwa. Mimi sikuwa mnyenyekevu kabisa. Kama kuna watu wabishi, wewe jitahidi kama unaweza. Kama nawe ni mbishi. Kama kuna watu nganga wasiokubali kushuka kwa lolote, wenye mashindano, I was number one. Roho Mtakatifu amefanya kazi. Najua anavyofanya. Kama mimi ameweza kwangu, na kuna watu ninawajua wengine walikuwa wabovu kuliko mimi. Katika mazingira tunafahamiana, lakini ni watu wamekuwa watu wa ajabu sana. Lakini ukimsoma Paulo you can just see. Ukisoma kama ni msomaji Biblia, ukisoma Paulo unaelewa tu kwamba Roho Mtakatifu hapa alifanya kazi. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelewa? Wote wanaoongozwa na Roho wa nani? Hao ndio wana wa nani? Anakuongoza katika mapenzi ya Mungu. Ndio maana unapaswa kuelewa kwamba hii ni sauti ya Roho Mtakatifu, hii ni nini? Sio lazima iwe audible. Sio lazima isikike masikioni, lakini moyoni anazungumza kupitia ndani yako. You can just understand kwamba huyu ni Roho wa Mungu anataka nifanye kitu fulani. Na ukikifanya unakuwa na amani ipitilizayo. Usipofanya unabaki na hukumu isiyo kawaida. Na mara kadhaa hapo unaweza ukashuhudiwa kukuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ameshawahi kukutaka kuongoza ukagoma. Ni vile vitu ambavyo ulivyofanya ukabaki na hukumu, haina na amani ikaondoka kabisa. Sio, umenielewa? Na alipoleta indicator yake ndani kwamba don't do this au do this. Mimi niliwahi kuagizwa na Roho Mtakatifu kutoa kitu nikagoma, nikakwepesha kwepesha, baadaye nikakubali, nikakipunguza, ni hela, nikazipunguza kidogo, nilikoma. Yaani ukienda unasikia kama unataka kutapika, sikia raha hamna. Ukiona unafanya hivyo vitu na hamna kitu ufili chochote, huna Mungu. Mungu akiwa ndani yako, yaani unapata tabu kama vile mama mjamzito. Na kuambia kuna kitu hakijatoka kwenye maisha yako, lazima kitoke. Kisipotoka you are in trouble for good. Lakini siku moja Roho Mtakatifu akaniagiza nipeleke mahala 1,400,000. Nakumbuka ile mchungaji mmoja hivi alikuwa ananyeshewa na mvua. Nilipotii nikasema hii sirudi. Hii sirudi. Kachukua zile hela, kazitafuta, nikakusanya, nikapeleka, nika drive gari nikaenda nikapeleka. Nilipopeleka zile pesa, yani amani niliondoka nayo hapo kama mimi nimepata mabilioni vile, na nimetoa. Na nimetoa, lakini ile amani ndani ameniongoza yeye. Si mnanielewa? Nimekuwa nikiwashuhudia mara kadhaa, mnasikia anasema nilienda kupanda mbegu ya milioni 20 Moshi kwenye ujenzi wa kanisa. Actually siku decide, it came in me. Nilisikia ndani yangu kwamba send this, peleka pesa. Nikaikusanya na nilikuwa nataka nipeleke zaidi, ni vile sikuwa na hela. Nilitaka nipeleke hata milioni 100 ili nivune zaidi. The more you sow, the more you reap. Si ndio? Yeah, ukipanda kwa ukarimu unavuna kwa nini? Yeah. Kelele za shangwe nyingi sana. Mimi naamini sana kwenye kupanda. Naamini kwa sababu nimemwona Mungu sana kwenye eneo hilo. Haleluya. Nasema haleluya. Na Jumapili hii nitawaomba mnipe hela, alafu nimtumie babangu wa kiroho hapa hapa. Alafu mtaona. Mmenielewa? We want to sow a seed in his life. Mimi sio kwamba sipelekagi, nataka na wewe uwe partner wangu kwenye hilo. Haleluya. Kwa hiyo yeye ni huongoza, si ndio? Ni kiongozi. Okay. Namba ngapi? C hiyo, sio? D. Hutusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. He helps us live a life pleasing God, pleasing to God. Hutusaidia kuishi maisha yampendezayo Mungu. Yeye Roho Mtakatifu hutusaidia kuishi maisha yampendezayo Mungu. Leo watu wanaweza kukudharau mpendwa. Jikite kwenye hili afu uone. Unakuwa superstar within no time. Unakuwa kitu kingine kabisa. Anadili na wewe katika kila kona za maisha yako. Hutusaidia kuishi maisha mpendezayo nani? Sasa tangu nimekuwa kwenye wokovu, nimekuwa nikikutana na watu. Na utasikia watu wanaomba, Baba, nipe kukupendeza. Si ndio? Nipe maisha ya kukupendeza, niwezeshe. Nataka nikupendeze. Mungu hafanyi hiyo kazi. Hii kazi ni ya kwako.
Kitu pekee kinakuwezesha kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ni wewe kumruhusu Roho Mtakatifu yatawala maisha yako na kuya control. Then anakufanya ufanye mambo yampendezayo nani? Mungu. Sio kwa mipango. Hii sio swala la mipango. Kwa mwaka huu nimepanga kumpendeza Mungu, you are a liar. Hauwezi kupanga kumpendeza Mungu, never. Alafu iweje sasa? How after all? Fungueni kidogo hapa tupate hewa sasa. Jua limeenda. Yanakuelewa haya? Nasema yana sasa niangalieni mimi sasa nafungua pazia nini basi mkafungua wote. Haleluya. Maisha kumpendeza Mungu hayatengenezwi na wewe. Yanaletwa na Roho Mtakatifu ndani kwa maongozi yake. Unajikuta unafanya mambo yampendezayo, ya ufurahishayo moyo wake. Sababu roho yako umekubali itawaliwe, iongozwe. Nasema na mtu mahali hapa. Wagalatia 5:16. Wagalatia 5:16, weka hiyo mzee. Anasema hizi taa hizi. Mungu asaidie. Basi nasema neno hili. Basi nasema enendeni kwa roho. Nendeni kwa namna gani? Wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo kwa sababu hamwezi kutimiza tamaa za mwili, hata ufanye nini, basi bora uenende kwa roho. Sawa? Basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu unaenda kwa roho, tamaa za mwili ni nje. Umenielewa? I say. Fanya kitu kimoja. Wewe so unalikunja tu, basi teremka. Acha hapo hapo. Tosha. Maana naona unavutia watu, unazidi kuwavutia. Haleluya. Nasema haleluya. Hebu tuangalie mstari wa 17 mpaka 28, mpaka 25 hapo. Wa 17 mpaka 25. Hapo hapo Wagalatia 5:16. Haya. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Alafu anasema nini? Lakini mkiongozwa na roho, hampo chini ya sheria. When you are led by the Spirit. Unajua sheria watu wanaitafsiri vibaya. Sheria watu wanaitafsiri vibaya kwamba hiki sheria, hiki sheria, hiki sheria. Watu wanatafsiri vibaya. Sheria ni kile kitu ambacho unafanya kama malipo. Ndio maana nasema it's not by works, it's by grace, not by works. Kwa mfano mtu anasema, ninatoa milioni 1 ili Mungu anipe milioni 10. God doesn't work that way. Hakupi kwa sababu umetoa hela, haujanunua hiyo. Au unasema ninatoa milioni 1 nipone ugonjwa huu. Ha? Yaani unaambiwa toa ndio pone, toa ndio pone. Sio kweli. Lakini ukiongozwa na Roho kupanda mbegu, kumshukuru kwa ajili ya jambo fulani, hiyo sio sheria. Anything ambayo unaifanya willingly sio sheria. Kitu chochote unafanya kwa shinikizo kinakuwa sheria. Kama nimesema sawa hapo? Anasema lakini mkiongozwa na Roho mpo chini ya nini? Alafu 19, basi matendo ya mwili ni haya, ni dhahiri ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, alafu ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Na hiki kipengele nitakuja kukifundisha so deeply. Hiki hapa. Watu wamekuwa misled hapa. Mstari wa ngapi huo? Wa 22 unasemaje? Wa 22. Lakini tunda la Roho ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vipi? 7, badilisha sasa. 8, 9, 10, ndio 10. Seriously? Juu ya mambo kama hayo hamna nini?
Kwa sababu yanatokana na Roho wa Mungu. Hayatokani na shinikizo la mtu wala katika mwili. Hakuna sheria. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. 24. Na hao walio katika wa Kristo Yesu, walio wa Kristo Yesu, yani wanaomilikiwa na Kristo, wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Mstari wa 25 anasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa hivyo. Haleluya. Kwa anatusaidia yeye kuyaishi mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu. Hiyo ni D. E. Hutusaidia katika maombi. Roho Mtakatifu hutusaidia katika nini? Maombi. Hutusaidia katika maombi. Warumi 8:26. Hutusaidia katika maombi. Roho Mtakatifu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Sawa sawa? Bali lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Sasa kuna watu ni mafundi wa kuomba. Niliwaambia kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Paulo. Zamani nikiwa bado mchanga mchanga, sijui kuomba na mimi kanisani. Nilikuwa sijui kama wewe hivyo, sio unanizidi, sijajua. Sasa lakini nilikuwa na bidii sana kwenda kwenye maombi kanisani, yani siachi kwenda. Na hiyo ilinisaidia sana ile fellowship na wengine. Paulo alikuwa akianza kuomba, anauza machungwa mtaani, alikuwa anatembeza machungwa kwenye kitoroli. Anamenya, shif, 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 anatembeza. Ndio kazi yake Paulo. Alafu wakati wa ibada utamwona amepaki hapo nje, amefunika tenga lake, ameingia. Lazima awe kanisani. Lazima awe kanisani. Ibada yoyote lazima awe hapo. Lakini kuna mahala fulani juu juu hivi alikuwa anapenda kuombea mahala fulani kwenye kona. Kwa hiyo mimi alikuwa akisimama kama hapa hivi. Anaanza kuomba. Kwa hiyo mimi nitacheza maeneo haya. Nilikuwa siendi mbali sana na Paulo kwa sababu alikuwa anashuka, ana flow. Ana flow mpaka umnyamazishe ni kazi. Sasa mimi nikawa namfuatilia sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikianza kuomba hivi, dakika moja, dakika mbili nimeishiwa. Kama wewe tu. Ile Baba kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, haleluya. Hamna kitu kinaendelea hapa. Sasa Paulo yeye, baba, anafanya mkono namna hii. Sio nini anafanya hivi. Siku moja nikasema leo najifunza maombi ya Paulo. Kwa hiyo akiomba mimi alikuwa akiomba anafanya amen. Amen. Ukiniona niko karibu na Paulo, ujue nilikuwa nikisema tu amen. Amen. Sisi sijui kuomba kama wewe. Siku hiyo nikasema leo nataka kusikiza maombi. Leo nikawa kimya nafanya fanya hivi. Lakini nataka kujua wanaombaje? Nilichokisikia pamoja na kutokujua kuomba nilikikataa. Siku hiyo alikuwa anasoma historia. Alimchukua si Yakobo, si alimtoa wapi? Ni maana hapo ndo nilianza naye. Akampeleka kwa Labani huko utumwani. Akamchungisha mbuzi. Akamzalisha, akamuolesha wanawake wote wawili kule. Anasema historia tu, akamaliza. Akarudi akiwa tajiri, akarudi mpaka kwao. Alafu akawakusanya wana wa Israeli wote, peleka Misri utumwani, akawapambanisha kule na Farao. Baadaye wakaanza, Musa akatokea. Anaomba, ana historia yote kwa kusoma, amesoma, amepanga kabisa. Akawarudisha mpaka akawafikisha Kanaani. Hapo akasema haleluya, wewe ni Mungu mkuu sana. Nikasema sasa hiyo story hata mimi naijua, inanishinda kuisema, inanishinda kuisema. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Inawezekana Paul alikuwa na Roho Mtakatifu, lakini pia ana ujinga fulani. Roho Mtakatifu akikuongoza kwenye maombi, maombi yako Hayana direction unayoijua wewe. Kwa sababu sisi tunakuwa na kitu tunaitwa prayer points, si ndio? Unakuwa na karatasi kama la huyu kijana hapa, ombi la kwanza viatu. Baba, mwaka huu viatu vimeenda upande, nataka kingine. Ombi la pili shati, shati la Pasaka. Sina nini. Ombi la tatu tusivae tu tusile mchele. Mchele wenyewe utakuja na nini? Tupate na kilo 2 za nyama. Sasa haya ni maombi ya mipango ya akili. Hayakatazwi. Sababu tunaomba pia sawa sawa na uhitaji wetu, si ndio? Ingawaje yanatakiwa pia yawe ya maana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Maombi yoyote yasiyovuviwa na Roho Mtakatifu kutoka ndani huwa hayana mguso na hayana ushindi. Roho Mtakatifu akiibua kitu kutoka ndani, maombi kutoka ndani yako, ukawa na msukumo, anasema, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua. Huku kuugua unakusikia wewe. Unasikia kuugua kutoka ndani, machozi yanakutoka, kamasi zinakuja, lugha inakataa. Haki nakwambia mbingu inafunguka. Hakuna kinyamkela kinakaa hapo kuzuia. Lakini haya mengine, Baba, nakuja mbele zako sasa. Nafikia mara anachoka Mungu, unajua. Sasa hii vita tena. Na kuna watu wanaomba hivyo. Kibabe babe tu. Kibabe tu. Hutusaidia katika kuomba. Ndio maana kuomba katika roho ni very important. Ni vizuri ukijazwa Roho Mtakatifu, ukapata neema kunena kwa lugha, tumia sana. Jiachilie most of the time. Hasa ukiwa kwenye maombi yako chumbani au nyumbani, jiachilie, omba. Omba katika hiyo. Kuna vitu Roho Mtakatifu ananena, akili yako haiviwezi wala haivitambui. Anasema ni roho yako inanena na roho wa Mungu, ni roho wa Mungu ananena na Mungu kupitia roho yako. Kwa hiyo ni communication ya roho kwa roho. Akili yako haina matunda. Haya maombi ya matunda kwenye akili mara nyingi kibi hau. I'm telling you. Ingawaji ngoja nikwambie, bado Roho Mtakatifu anaweza kubamiza hivyo hivyo na Kiswahili chako na akakupeleka vizuri sana na Kiswahili chako au na Kisukuma chako vizuri tu, kama ni mtu wa rohoni. Kuwa mtu wa rohoni sio mtu wa kukunja uso, ni mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, mtu aliyejaa neno la Mungu. Nasema na mtu mahali hapa. Kwa hiyo kwenye maombi tumtegemee zaidi Roho Mtakatifu kuliko akili zetu. Unajua sometimes unaweza kwenda kwenye maombi, una vitu kabisa, una vitu. Hata mimi inanitokeaga. Nina vitu kabisa, I want to pray for this, 1 2 3. Nataka kuviombea hivi vitu. Na ninajipanga kabisa tonight, hata leo usingizi sitaki. Nataka 1 2 3. The one day hapa, hata juzi juzi hapa tena imenitokea hii. Nimepanga kabisa nataka kuombea 1 2 3. Wapi? Ile nimeanza tu, nimechukuliwa kitu. Nimeomba vitu vingine mpaka namaliza maombi. Nasema vile sijaviombea, nataka kuomba, nguvu ya kuomba tena hamna. Yaani usikie hata hamu ya kuomba tena. Unajua hata kumbe ukiona hivyo vilishashughulikiwa kwa njia ambayo ni sahihi zaidi kuliko ya kwako. Sio, mnanielewa? Mimi nishanitokeaga, narudi kuomba tena. Kile sijaombea, narudi tena kupiga magoti kuomba. Vinakata. Nanyanyuka. Yaani umepiga mpaka magoti unajikuta unanyanyuka. Hakiombeki. Hakiombeki kwa sababu roho hayuko na wewe hapo kwenye hiyo kitu. Mmenielewa jamani? Kwa maombi yasiwe kama ya kukaanga kaanga bisi. Lazima yawe laini, yana rojo rojo kama Roho Mtakatifu apendavyo. Sema amen. Hiyo ni kipengele E, si ndio? F E F. Hutupa uzima wa miili yetu. He gives life to our mortal bodies. Nafikiri nimesema sawa. Tafasiri yake Waingereza. Warumi 8:11. Hutupa uzima katika miili yetu. Roho Mtakatifu. Warumi 8:11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Unaona faida hii kubwa hii? Kwa sometimes when you are sick, you don't have to call anybody. Kama unajitambua, kama unaumwa, unajisikia vibaya, Roho wa Mungu akae ndani yako.
Sio lazima, unajua watu hawajui kwa nini wanasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nanyi mtapata afya. Na watch here. Niangalie nimsikie hapa. Hasa mtaweka mikono ya wagonjwa nao watapata nini? Unajua kitu gani kinafanyika hapa? Sababu nimembeba Roho wa Mungu ndani yangu aponyaye. Kwa connection yangu hapa ni Roho wa Mungu anayeponya hapa. Mimi nimeweka mkono, mimi nimbebaye Roho wa Mungu na afu Roho wa Mungu kupitia mimi ana connect kumponya huyu. Sasa si zaidi sana wewe aliyeko ndani yako mwenyewe. Unajiponya pale ulipo, unaleta ushuhuda. Unakataa ugonjwa kwa jina la Yesu. You heal the body, sema amen. Na kuanzia sasa nasema hivi, Roho wa Mungu aliyoko ndani yako akuponye kwa jina la Yesu. Akuponye kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu akae ndani yako akuponye mwili wako kwa jina la Yesu. Amen. Anakuelewa haya? Kama alimfufua katika, hebu fikiria. Tena anasema lakini kwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu. Huyu roho aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu. Huyu jamaa, sikilizeni, kuna kitu hapa you have to understand. Now watch here. Si mtanielewa hapa? Unajua Yesu wakati amekufa, alipoitoa roho yake, roho ilikwenda, ili mwili lilibaki pale. Mwili ulibaki pale. Wakauchukua, wakauzika. Mimi swali nililonalo ambalo majibu yake sijui kama nitayapata wapi, ni ule mwili ulienda wapi? Ule mwili ulikwenda wapi? Mbwembwe tulizopigwa nazo pale za ufufuo zilisababisha watu wasijiulize mwili ulienda wapi. Zile mbwembwe hazikuwa za kawaida. Tulipigwa mbwembwe pale, hata wewe ungekuwepo usingekumbuka ule mwili. Haleluya. Barikiwa sana. Hata wewe ungekuwa pale usingekumbuka ule mwili wa Yesu ulienda wapi. Uliwahi kujiuliza hilo swali? Unajua watu wanafikiri ule mwili ni ule ule uliokuwa pale kaburini alinyanyuka nao. Mimi najiuliza ulibadilishwaje ukawa wenye utukufu? Kumbukeni, wanasema hata siku ya unyanyuko miili yetu itabadilishwa. Sasa hii inaenda wapi? Mmesikia wanasema inabadilishwa. Na hii inaenda wapi? Tunabadilishwa hapa hapa na ule mwingine si unadondoka huko, simi sijui. Lakini kuna kitu hapa nataka ukione. Si mtanielewa? Yesu alipofufuka, hakwenda kwa wanafunzi. Aliamua kwanza kupaa. Kama mnakumbuka hiyo kitu. Lakini wakati anataka anaanza kwenda huko, si alikuwa amefika umbali gani? Akatokea Mariamu Magdalena. Akaanza kulia, kaburi liko wazi na hakuna mwili. Analia, mmemchukua, anamuona, anajaribu kulia. Yesu ikabidi arudi. Angalia, sikiliza. Sikiliza. Wewe unanifahamu vizuri sana. Wewe hapa Vero, tumekuwa na wewe. Si unanifahamu vizuri? Yaani wewe utokee unisahau. Uso kwa uso hapa na hapa. Unajua Mariamu Magdalena hakumtambua Yesu. Akamwambia, akafikiri mlinzi. Akasema mtu, akafikiri mtunza garden pale. Kama ni wewe umeuficha mwili wa bwanangu. Mpaka Yesu alivyosema. Akasemaje? Alimuita. Alivyomuita ndio akashtuka. Ha! Ni yeye. Sawa sawa. Sasa angalia sasa kituko kingine. Alipogundua ni yeye, alikimbia kwenda kumkumbatia. Yesu alimwambia nini? Usiniguse. Sababu bado sijaenda kwa nani? Kwa Baba. Usiniguse. Unafikiri kitu gani Yesu alikuwa anazuia pale? Yesu alikuwa anazuia umauti wa Mariamu. Kwa sababu yule mwili haushikiki na mikono aliyokuwa amevaa. Sasa angeenda akauvamia, afu mikono ikapita hewa. Angezirai pale pale. Si mnanielewa? Hatuendi na miili ambayo ni touchable. Kama alikuwa anakwenda kuwakilisha kazi ya msalaba mbele ya Baba, na alipoiwakilisha ndo akapewa jina lipitalo majina, kwa hiyo akarudi akiwa na jina jipya. Si mnanielewa? Akawa ametukuzwa, amepewa jina mpya. Sasa alivyorudi akauvaa ule wa zamani tena, akakaa nao 40 days. Ndio akamwambia guseni hapa, wakagusa, akagusika sasa. Akagusa na kula chakula akala, maana anaua kawaida. Ule wa utukufu ulienda wapi? Yaani ndio ngoma hapo. Si mmenielewa vizuri hapo? Inafikirisha eh? Inafikirisha. Kwa mtu mwenye akili inafikirisha. Ndio mjue Roho wa Mungu akiwa ndani yako unaweza kuona visivyoonekana.
Nani aliwahi kufikiri kwamba Mariamu aliepushwa na kifo? Kwa sababu wewe ukija kunikamata wewe unanifahamu vizuri. Unataka kunikamata afu ukapiga hewa piu. Na mimi huyu huyu hapa lakini hewa piu. Unafikiri utakuwa salama wewe? Sio mzimu nini huu? Pima uone. Baadaye ndo akaagana naye, akaishia zake, akaenda kupresent kazi yote mbele ya Baba. Nimemaliza kazi sasa, akaambia sasa nenda. Kuna moja mbili tatu kakamilishe uje sasa. Si mnanielewa? Kilichosababisha Yesu aruhusiwe kwenda mbinguni tena kirahisi hivyo ni kazi aliyokuwa ameifanya. Ameitimiza kwa uaminifu 100%. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa watu ukisema hivyo wanasema inakuwaje? Na je, siku anapaje? Na wewe fikiri siku ameenda anaagana nao wanamshika vizuri, alipofika pale akajitenga nao. Ile kitendo cha kujitenga nao, macho yao yalikuwa hayana uwezo wa kuona kinachoendelea tena. Ina maana alibadilishwa tena pale. Akapewa ule ule wa utukufu. Alafu akaondoka hivi hivi ti. Kuna sehemu ukienda Israeli wanakuambia kabisa hapa ndo alisimama, pamebonyea. Kuna jiwe fulani alisimama, anasema hili jiwe limebonyea miguu miwili ni ya kwake. Pamejengewa, ni sehemu ya utalii na yenyewe. Na penyewe unalipa kwenda kuona miguu. Kwa hiyo kile kishindo ile gravitation si ikafanya tip, akaondoka wanamuona hivi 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 hivi, afu wingu linashuka, afu akaingia kwenye ile wingu, wingu likaondoka naye. Watu walibaki wako hivi. Mpaka unajua yule wale malaika wasingekuja. Aja mkesha. Nani atoke hapo tena? Hata mimi singetoka. Hiki ni kitu gani kimetokea hapa? Hiki ni nini? Akaenda akaja sasa, enyi watu wa Galilaya ndo. Kama mlivyomuona anaenda atarudi hivyo, wasema nendeni kule alivyowaambia sasa. Msisubae hapo anaenda lakini. Na hiyo ndio ilisababisha hao watu wakaamini wakaenda kwenye upper room. Walivyoona kupaa kwake, wakasema turudi pale kama alivyotuambia. Kama anaweza kuwa hivi. Sasa hii hapana. Wakina Petro angechemka pale. Wangeanza sasa, jamani tuko hapa tunafanya nini lakini huyu jamaa si ndio kisha timua. Wenzetu bwana, kwanza hela hamna mfukoni. Tukavue. Wangeondoka. Lakini ile action ya kwake ya kupaa, balaa. Haleluya. Nasema haleluya. Hasa kesho tutaanza kipengele kinachofuata. Kazi ya Roho Mtakatifu katika muamini kwa huduma, yani katika huduma anafanya nini na muamini, vitu kama hivyo. Haleluya. Leo muda umetuishia. Mungu awabariki. Tunaelewana lakini vizuri? Kama unapiga makofi piga kabisa. Na mimi nijue leo nimepigiwa makofi. Sasa kesho nitakupa vizuri. Kesho nitakupa, usiandike hiyo. Haleluya. Kesho nitakupa vizuri. Haleluya. Umebarikiwa? Kuna vitu umepata? Tunazidi kupanuka eh? Taendelea. Taendelea kesho jioni. Mungekuwa wengine kama sio nyie, ningeambia tuanze saa 4 asubuhi. Mungekuwa wengine. Maana nyie nikiwaambia hivyo haiwezekani najua. Watu wa Mwanza naona hii kitu haipo sana. Ila kesho jioni, kesho tuwahi. Kubaliana kesho tunaanza saa ngapi? Mtanikaanga. Nawajua. Labda mtabadilika pole pole. Ene mimi nitaanza kufundisha saa 11 kamili. Si ndio? 11 kamili nitaanza kufundisha kesho mpaka saa 12, 1 hour. Sawa, au tena mpaka saa 1 hapo. Si ndio? Ya, siku nyingine nzima fanya mambo yako na Mungu akubariki. Haleluya, simama tumshukuru Mungu twende. Na kesho tutakuwa na muda wa maombi. Kwa hiyo jitahidi uwahi afu tufanye tuweze kuomba pamoja. Geukia mtu mmoja muulize haya amekuelewa lakini haya. Sasa wewe leo sana uko kao. Amen. Sasa hizi haya ni mafundisho ya msingi kabisa juu ya Roho Mtakatifu yale ya mwanzo. Baadaye tukitoka kwenye Penuel tuna semina nyingine ya Roho Mtakatifu. Tukitoka Penuel tunaenda tena juu hapo kidogo, si ndio? Alafu tutamaliza tena tutaangalia tumebakisha kitu gani huko, tuna mpaka tupekue vitu vingi. Sio vyote of course huwezi kumaliza, lakini angalau tuwe na knowledge pana juu ya Roho Mtakatifu. Amen.
Ushindwe mwenyewe tu kutumia haya mambo. Huyu tu, huyu wetu tumtumie vizuri atuvushe. Sawa? Atumtumie vizuri atatuvusha. Roho Mtakatifu Bwana huongoza, kama kwa mfano kwenye maongozi pale. Niwapaga ushuhuda wangu wa siku zile, niko na dereva anaendesha double cabin tunaenda shambani. Roho Mtakatifu akaniambia tu. Ndani nasikia kabisa kwamba katika spidi hii mkipata ajali inakuwa anafanyaje? Yaani ina maana nimwambie dereva nimuulize. Kwa hiyo nikamuuliza dereva eti katika spidi kwa mfano, no si ajali. Katika spidi hii tairi ya mbele ikipasuka unafanyaje? Nikamuuliza dereva. Akasema katika spidi hii inabidi nisikanyage breki. Alipomaliza kunijibu tu ikapasuka ya mbele. Ilipopasuka akataka kukanyaga akakumbuka kwamba nilisema sitaki kukanyaga nini? Kumbe ni Roho Mtakatifu alikuwa anatuandaa kwa hicho na anatuongoza. Ndio maongozi yake hayo sasa. Sasa ina maana asingeniongoza mimi, huyu alikuwa kama angekuwa peke yake angekwisha siku hiyo. Tairi ilipasuka jamani. Mpaka pamoja kwamba amesema na mimi, lakini unajua mpaka unafumba macho. Ilipasuka alafu inatangulia inaruka, tunatengelea, tukaanza kutembelea ile rimu. Akaenda tukasimama mbele kule. Tuliposimama akahema, afa akaniambia, ulijuaje? Una Mungu umeokoka, mzee wewe umeokoka. Na mimi kabisa nabaki namwangalia, na mimi mwenyewe hapo nimepigwa bumbwazi, kwani mimi nilijua? Na mimi si nimeambiwa tu. Hamna ujuzi. Hamna ujuzi. Na ndio maana kuomba kwako kama huna Roho Mtakatifu, huna utawala wa Mungu ndani, hata ukiomba namna gani, matokeo haibadilishi matokeo. Yaani vile ilivyo ndivyo hivyo hivyo tu. Lakini mtu mwenye Roho Mtakatifu, lile andiko linalosema malaika wataweka kituo nyumbani kwako haimaanishi nyumbani unapoishi, kwenye presence yako, kwenye uwepo wako. Ene popote ambapo ulipo, malaika lazima wazunguke. Hata ukiwa kwenye gari unaendesha, they have to go around the car, wanatangulia. Yaani wao ni walinzi wako. Sawa sawa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa viwepo kwa sababu unaubeba uwepo wa Mungu. Sema amen. Inua mikono yako. Sema Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa neema yako na uaminifu wako. Asante kwa penzi lako. Umesema na mimi haya uliyosema na mimi. Naomba Baba unipe neema ya kuyahifadhi, na wewe Mungu uyasilibe na kuyaandika kwenye vibao vya moyo wangu, nipate kuyaishi na kudumu katika hayo. Asante Roho Mtakatifu. Mwambie hayo maneno machache Roho Mtakatifu kwamba ayabandike uyaishi. Hebu muonyeshe kuyatamani kuyaishi haya. Muonyeshe kwamba unatamani kuyaishi haya na uyaishi. Muonyeshe jinsi mnavyomhitaji yeye ndani ya maisha yako, jinsi alivyo wa muhimu. Yes. Roho Mtakatifu, nakushukuru na kutukuza na kuabudu na kuhimidi. Umestahili sifa na utukufu. Jioni ya leo tumesikia kutoka kwako, tunasihi neema yako tena. Haya maneno yaendelee kusema na sisi. Endelea kusema na sisi kwa maneno yako haya, yapanue ndani yetu, yaimarishe kwa utukufu wako Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Mungu akubariki sana. Tunatoa sadaka zetu, tunakwenda. Mungu akubariki sana. Toa sadaka yako hapa nzuri huku, alafu tunaenda. Mungu akubariki sana. Thank you. Hakikisha umetoa sadaka yako nzuri kwa Mungu. Usipende, usiwe unaacha hivi maneno yana hang. Toa sadaka ni very important. Ben, unaendeleaje?